Hello, habari. Naitwa Grace Conrad Kavisha, ni meneja wa maabara katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco Ifakara, ambapo tumetoka kukamilisha mkutano wetu wa tatu wa mwaka wa kutathmini huduma na kuboresha huduma zetu za maabara hapa hospitalini. Tunapenda kuwakaribisha sana Watanzania katika huduma zetu za maabara pamoja na huduma zote zinazotolewa katika hospitali yetu ya St. Francis Ifakara. Kwa sasa hivi maabara yetu imefika level 4, ambapo katika vikao kama hivi ambavyo tumekuwa tukivifanya mwaka juzi, mwaka jana, na hicho ni kikao cha tatu cha mwaka. Tumetathmini na kuona kwamba maabara yetu kwa sasa imeongezeka ubora. Mnamo mwaka juzi, mwaka 2023 tulikuwa na nyota 0, lakini tumeweza kuboresha mpaka sasa hivi tuko kwenye nyota 4 na tunapambana kuipata nyota ya 5, ambapo nyota hizi zinaonyesha ufuatiliaji wa ubora wa upimaji wa vipimo pamoja na ubora wa majibu ambayo yanatolewa na maabara husika. Maabara hii kwa sasa inafuata katiba ya maabara, katiba ya huduma za maabara ambayo inaitwa ISO, ambayo ni ya mwaka 2022, ni ISO namba 15189 ya mwaka 2022, ambayo imetoa miongozo dhahiri katika kuboresha huduma za maabara, na hivyo tumeweza kurekebisha mapungufu ambayo yangeweza kuwepo na ambayo yalikuwepo hadi kufikia sasa. Lakini kingine ni kujizatiti sisi wenyewe katika kuboresha huduma zetu za maabara na kutamani kutoa huduma bora kwa Watanzania. Vifaa tiba vya kisasa kabisa, tuna mashine za kisasa za vipimo vya figo, vipimo vya moyo, vipimo vya ini na kadhalika. Lakini pia tunafanya vipimo vya kawaida vya kuangalia magonjwa ya kawaida katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tuna mashine za kisasa kabisa, na mashine yetu zimeunganishwa moja kwa moja na mifumo ambayo inatumika kupeleka majibu kwa madaktari wetu, hivyo kurahisisha na pia kuleta usahihi zaidi wa vipimo pamoja na majibu ambayo yanatolewa na maabara yetu. Tuna wataalamu wengi na wataalamu wenye sifa, pia tuna idadi ya kutosha ya wataalamu wetu ambao wanafanya vipimo vyetu kwa weledi mkubwa na kuhakikisha kwamba majibu yetu yanatoka yakiwa na usawa, lakini pia majibu yanahakikiwa na mtaalamu zaidi ya mmoja kuhakikisha kwamba kupunguza mapungufu madogo madogo ambayo yangeweza kujitokeza. Hivyo tunawakaribisha Watanzania wenzetu kufika kwetu kwa ajili ya vipimo vya homoni, ambapo vipimo hivyo vya homoni vinaangalia matatizo mbalimbali kama vile matatizo ya uzazi, matatizo ya kuvimba matezi pamoja na kadhalika. Tunawakaribisha sana, karibuni sana St. Francis, karibuni sana kwa vipimo bora na ubora wa huduma zote zinazopatikana katika hospitali yetu ya St. Francis. Asante.